Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tabora United wanamtaka Tambwe.
Unajua imekuwa ni situation ama imekuwa ni hali ya timu zetu hizi ambazo zinazopanda kutoka Championship kuelekea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kumbuka Kitayosi kabla ya kuwa Tabora United ndio ambao waliweza kupanda kutoka Champion kwenda Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2023/24. Lakini pia imekuwa ni kasumba karibia timu zote.
Sawa sawa.
Yaani sio tu Tabora United, ukimwangalia hata JKT, mwangalia hata Mashujaa FC. Moja kati ya timu ambazo hawana fungu cha kwanza. Yaani fungu lao ya timu hizi ndogo ndogo sio kubwa. Yaani fungu la usajili haliwezi kulingana na timu kama vile za Simba, Yanga, Azam. Mara nyingi wanachukua watu ambao kariba yao ya soka wanaenda kumaliza, ndio ambao wanaweza kuwachukua.
Sawa sawa.
Lakini hawezi kufanya usajili wa kuhakikisha kwamba tunaingia bato na Simba na Azam kumwania mchezaji mmoja. Lakini kama angekuwa na uwezo wa kuweza kumsajili mtu ambaye anawaniwa na Simba, anawaniwa na Yanga ama na Azam, halafu then wakaanza kushinda kwenye usajili huo, tungetegemea ushindani mkubwa sana. Lakini sasa hivi unamchukua Hamisi Tambwe ambaye kariba yake ya soka kama vile ameshamaliza, kwa sababu sasa tunazungumza Hamisi Johnson Tambwe ni mtu ambaye ana miaka 40 above. Sasa unategemea kipi ambacho aje akizalisha kupitia Tabora United? Of course anaweza kupatia uzoefu, lakini performance uwanjani kuna uwezekano kuweza kupata zero.
Hata jana umegusia sana sana sana, umezungumzia kuhusiana na timu zinazopanda, ufinyu wa budget unakuwa ni mdogo, lakini pia wanapenda sana kuchukua wachezaji ambao tayari wameshakwisha kutumika sana. Na sio kutumika kwamba akiwa bado yupo kwenye fomu ndio anachukuliwa. Wale ambao wanakuwa tayari wako chini ya viwango. Kama wanaanza na Hamisi, lakini watakuja kufuata wengine wazuri zaidi, tunaweza tukategemea kwamba tunaweza tukapata kitu kizuri zaidi. Lakini kama wanaanza na Tambwe, si ndio? Lakini bado watakuwa na mwendelezo wa kuingiza watu kama hao. Sioni kama inaweza ikawa na matokeo mazuri kwenye timu, kwa sababu kama mnamchukua Hamisi kwa ajili ya kuwapa uzoefu hao kwamba kwenye ligi tunacheza hivi, si ndio? Inaweza ikawalipa. Lakini kama wanamchukua kwa lengo la kwamba ndio kuja kuongeza nguvu kwenye timu.
Sawa, mpaka sasa hizi wameshakamilisha usajili wa Hassan Kesi, lakini pia Johnson Tambwe anahusishwa sana kumchukua, lakini pia Aziz ambaye ametemwa na Azam FC naye anahusishwa kumchukua. Hawa ni Aziz Kada.
Aziz Kada.
Hawa ni
Aziz Kada so far bado ni kijana. Yeye bado ni kijana. Kama akipata mwalimu wa kuweza kumpika sana sana, anaweza kuperform vizuri. Lakini ukimwangalia Hamisi Johnson Tambwe ni mtu ambaye kwanza anahitaji vijana. Maana yake yeye kwa umri ambao anao, yani ni mtu ambaye hatakiwi sana simi kukimbia kimbia sana. Yani anatakiwa akae kama nambari 9 ya kufunga tu. Yani kazi yake hiyo ni moja tu, kufunga.
Sawa sawa.
Sasa ili kumtengeneza Hamis Tambwe kuweza kurejea kwenye ubora wake, anza kutengeneza kuanzia nambari 10, tengeneza nambari 7, tengeneza nambari 11, alafu tengeneza safu ya kiungo cha ushambuliaji. Manake hapo utaweza kumboresha Hamisi Jocelyn Tambwe. Lakini tofauti na hapo usitegemei.
Sawa.
Yani usitegemee matokeo makubwa kutoka kwa Hamisi Jocelyn Tambwe kwa sababu umri umeshamtupa mkono, lakini pia performance yake imeshuka.
Mashujaa yuko kimya toka apande ligi kuu, yuko kimya sana yeye. Lakini JKT ndo huyu ambaye anawahusishwa wengi wengi sana kwenda pale, ambao wanahusishwa akiwemo Tariki Sefu Kiakala, ambaye Mbeya City imeshuka, kina Sixtus Sabilo, wale wanahusishwa sana. Yaani ukiangalia wote ni makapi ambayo yanatemwa. Hizi vilabu hivi kwa ujumla, hivi vilabu.
Changamoto ni budget. Yani unaweza kuzungumza masuala mengi, lakini swala moja tu ni kwamba changamoto ya timu hizi ambazo mara nyingi zinapanda, lakini pia hata zile ambazo zipo kwenye ligi, zile ambazo ni timu ndogo ndogo ambazo hazina wadhamini wakubwa, changamoto kubwa ni pesa. Kama wangekuwa na uwezo wa wadhamini wengi ambao wana pesa nyingi, tungetegemea kuona ushindani mkubwa sana kutoka kwa vilabu hivi ambavyo vinapanda kutoka champion kuelekea ligi kuu.
Singida Big Stars wanahusishwa na mlinzi wa Cotton Sports anaitwa mlinzi wa Cotton Sports huyu kujiunga pale anaitwa Malone. Anaitwa Malone. Beki la kati hilo la Cotton Sports linahusishwa sana kuja Singida Big Stars. Singida wana watu wengi. Kuna Morris Chukwa, huyu alikuwaga ni wa Rivers United, kiungo wakati huu na yenyewe anahusishwa kwenda Singida Big Stars. Hao Singida
Ni Singida Fountain Gate.
Singida Fountain Gate.
Konde, yeah.
Yeah, tushazoea Singida Big Stars, lakini ni hivyo hivyo. Kuna huyu Tariki Simba ambaye anahusishwa sana kwenda Dodoma pamoja na Kitayo, Tabora United. Tariki Simba alikuwa Polisi Tanzania. Polisi ishashuka tayari. Timu ishashuka, lakini yeye Dodoma pamoja na Tabora United.
Tariki Simba of course ni chuma. Ni chuma kile.
Hakika kabisa kabisa kabisa.
Kile ni chuma. Na ukiangalia bado ni kijana mmoja mdogo sana. Lakini ameenda Polisi Tanzania, Polisi Tanzania ambayo imeshuka chini ya Mwinyi Zahera. Unajua kwenye timu kuna uwezekano timu ikacheza vibaya, lakini kuna mmoja akacheza vizuri.
Uwezo wa mtu binafsi.
Sawa. Sasa maana yake sasa hivi watu ambacho kinachookoa ni uwezo wa mtu binafsi.
Hakika.
Timu imeshuka.
Ndio.
Wale ambao watahitaji kuweza kubakia na timu ya Polisi Tanzania watabakia, lakini wale ambao watahitaji kwenda kutafuta maisha pengine, manake ni wale ambao waliweza kuonekana uwanjani kwamba timu imecheza vibaya, lakini kuna mmoja ambaye ataweza kucheza vizuri.
Sawa sawa.
Na ndio maana sasa hivi ukija ukiangalia sasa kuna watu kama vile Tariki Simba, kuna watu wengine tu ambao ni wengi tu ambao wataweza kutoka pale Polisi Tanzania.
Wengi wengi.
Yes, kwa sababu timu imeshuka, lakini mimi kama mimi najiona kwamba bado na kiwango cha kuonekana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Na ndio maana sasa hivi kuna timu nyingi ambazo zinahitaji huduma ya kina Tariki Simba.
Sawa sawa.
Azam FC imekamilisha, imemuongeza mkataba mpaka 2025, kitasa wake wakati ameongezewa Amo mpaka 2025.
Msimu 2022-2023 uliisha. Kwa sasa hivi msimu ambao unaendelea ni msimu wa usajili.
Sawa sawa.
Timu kuweza kuandaa vikosi vingine, timu kuweza kuandaa kikosi ambacho ni imara, lakini pia timu kuendelea kujenga kikosi ambacho kitakuwa ni imara kuelekea msimu wa 2023-2024. Na ukikumbuka Azam kwa msimu 2023-2024 maana yake atakuwa anashiriki michuano ya kimataifa. Atakuwa kwenye kombe la shirikisho kwa ngazi ya club barani Afrika. Sasa unapokuwa na kikosi ambacho ni imara, maana yake tegemea kuweza kuvuna ambacho ni kizuri.
Sawa sawa.
Lakini usipokuwa na kikosi kizuri, tegemea kuvuna kile ambacho ni kibovu. Sasa Azam baada ya kuweza kupiga mahesabu makubwa na ukija ukiangalia umuhimu wa Daniel Amoah kwenye kikosi cha Azam, of course amekuwa ni beki ambaye ni muhimili sana. Yaani amekuwa ni beki ambaye ni muhimili sana wa klabu ya Azam, akishirikiana na watu wengine wakina Sebo na watu wengine ambao wapo wanashika kama vile kitasa cha klabu ya Azam. Kumwongezea mkataba maana yake wameappreciate kwamba huduma ambayo wanayoitoa kwenye klabu ya Azam ana deserve kuendelea kubakia kwenye viunga vya Azam.
Jamani, hebu tuzungumze uhalisia. Azam FC yule goalkeeper upande wa goalkeeper kuko sawa kweli kwa Azam pale?
Kwa upande wa goalkeeper baada ya kuja huyu Mgana, mimi naona walau sasa hivi Azam imeanza kuimarika.
Kidogo.
Yaani walau sasa hivi Azam imeanza kuimarika.
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini kuwatoa kina Hamada sio kina nani hao hapana.
Mwamba kaandika, huu ni Yahya Mbegu kupitia ukurasa wake wa Instagram alichapisha ujumbe na kuishukuru Ihefu, akaandika thank you Mbogomaji. Thank you Mbogomaji. Mwamba anahusishwa sana kwenda kuchukua nafasi ya Gadre Michael Mbaga pale Simba Sports Club. Yahya Mbegu, bwana mdogo huyu, mmoja ya mabeki ambao binafsi nawaelewaga sana huyu jamaa. Namuelewa sana Yahya Mbegu. Ana kama ikitokea anaenda kweli Simba. Vipi huyu jamaa? Anaweza akaleta changamoto kwa Mohamed Hussein kweli huyu?
Yahya Mbegu tumeona ni watu wengi ambao wamekuja kwenye klabu ya Simba kuja kufanya bato na kina Mohamed Hussein Zimbwe, lakini pia wakina Shomari Kapombe.
Mohamed Hussein.
Kwenye nafasi ambayo wanaocheza Yahya Mbegu ni nafasi ambayo wanaocheza Hussein Zimbwe Shabalala.
Nzimbe.
Sikatai kwa sababu hii ni mapema sana, lakini ukiangalia timu ambayo anayocheza Yahya Mbegu na timu ambayo anayotokea ni klabu ya Ihefu.
Sawa sawa.
Ihefu ambapo Ihefu kwenye nafasi ambayo anacheza kuna uwezekano hata yeye hana mpinzani, na ndio maana anaweza kuonekana bora zaidi.
Sawa sawa.
Lakini leo hii anakuja kupigania namba na mtu ambaye ameonekana ni bora zaidi, yani miaka yote, misimu yote. Hussein Zimbwe Shabalala hajawahi kushuka. Yani hajawahi kushuka na wala hajawahi kuchuja. Yani yeye ni yule yule, kama akicheza leo tena akicheza kesho ni vile vile,
Na kesho vile vile.
Na anaweza akaongeza zaidi.
hata kama hajacheze kesho kutwa ni vile vile. Kwa hiyo maana yake anakuja kupigania namba na mtu ambaye tokea aanze kucheza kwenye klabu ya Simba hajawahi kuchuja. Yani kila kukicha kuna kitu cha ziada ambacho anakiongeza Hussein Zimbwe Shabalala. Kama kweli Simba wakiweza kufanikisha kuinasa saini ya Ya bwana mdogo Yahya Mbegu. Of course kuna uwezekano akaweza kupata challenge kidogo nani Hussein Zimbwe. Lakini kumbuka kwamba huyu ni bwana mdogo, halafu bwana mkubwa age inaenda. Kwa hiyo Yahya Mbegu kuna mambo mengi ambayo kama akiendelea kuvumilia kukaa kwenye mbao ndefu, kuna uwezekano mkubwa akaweza kujifunza mambo mengi kupitia kwa bwana mkubwa ambaye ni Mohamed Hussein Zimbwe. Then kuna siku ikitokea gepu ataweza kuonyesha, na ndio maana Simba wanaanza kuangalia kwamba ni mtu gani ambaye tunaweza kumchukua ili basi tuweze kupata kumpumzisha Hussein Zimbwe kama kuna mechi ambazo za muhimu. Na ndio maana kuja ukiangalia kwa Tanzania kuna mchuano ambao ni rasmi na sio rasmi. Kwa mfano Mapinduzi, hizi ni sherehe za Mapinduzi kuelekea siku ya Mapinduzi. Sasa kama kule kumpeleka kwamba ukampeleka Hussein Zimbwe, alafu bado kwenye ligi acheze, bado kwenye klabu bingwa, kuna Super League, kuna Azam na kuna ligi ya Tanzania, maana utamchosha. Lakini kama ukiwa na mtu ambaye ni mbadala, utaweza kuangalia mashindano ambayo ni ya muhimu, kwamba mmoja aendelee kujenga uzoefu katika mchuano ambayo sio rasmi, lakini tukiingia kwenye mchuano ambao ni rasmi, kuna mtu ambaye ni mzoefu wa namba ile ndio ambaye aweza kuchukua. Lakini kama ikitokea labda kama kuna maumivu fulani au majeraha fulani, huyu ambaye atakuwa ameshaanza kumzoesha kwenye mchuano ambayo sio rasmi ataweza kuchukua coverage ya mtu ambaye ameweza kuumia. Na ndio maana sasa engo ambayo ameweza kuiangalia Simba ni hiyo kwamba tujaribu kumpunguzia majukumu Hussein Zimbwe Shabalala.
Saizi ukipita kwenye mitandao ya kijamii mingi sana utakutana na story ya Kibabage kwenda Dar es Salaam Young Africans. Kibabage huyu kwenda Yanga. Yaani mtandaoni kumechafukwa. Ukiingia hiyo wote wanazungumzia story ya Nickson Kibabage kwenda Dar es Salaam Young Africans. Sasa hii na anacheza kushoto huyu. Anacheza kushoto. Kushoto huko ambako kuna Kibwana Shomari anacheza vizuri kule. Kuna Romarisas bado hajaondoka, bado yuko pale anacheza vizuri kule. Alafu kuna nani mwingine?
Ni hao tu.
Ni hao.
David Bryson kapewa mkono kwa heri kama sikosei.
David Bryson Sawa.
Mkono kwa heri kapewa.
Vipi hapo Kibabage? Au
Kibabage of course ni kijana mmoja ni mdogo, lakini pia kiwango chake amekuwa na kiwango ambacho kina deserve kuweza kuchezea timu kubwa kama Azam, Simba na hata na Yanga anaweza kucheza. Kumbuka alikuwa Singida Big Stars ambayo sasa tunazungumza ni Singida Fountain Gate FC. Kwenye namba ambayo alikuwa anacheza yeye mwenyewe Singida pale, kuna uwezekano yeye mwenyewe ndo alikuwa ndio yeye ameshika ile namba.
pale. Kuna Giani pale.
Giani. Lakini sasa maana yake Giani ana kiwango kile kile. Ukija ukiangalia Kibabage naye pia ana kiwango kile kile.
Hapa hakuna hata pressure kubwa kama Simba na
Pale pale hakuna pressure kubwa. Lakini unakuja kwenye klabu ya Yanga ambayo wenyewe malengo yao kwa kila mwaka. Unajua bana, hizi timu hizi za Simba na Yanga, yani wenyewe kila mwaka wanawania ubingwa. Yaani kila mwaka wanawania ubingwa. Haijalishi kwamba timu mbovu, tuna timu nzuri. Yaani wenyewe kila mwaka malengo yao ni kuwania ubingwa.
No way out.
Lakini sio tu, yani sio tu ubingwa wa Tanzania. Wenzako kila msimu ukija anakuambia kwamba tunataka tubebe ligi kuu, tunataka tubebe Azam Sports Federation, tunataka tuingie hatua ya fainali kwenye michuano ya kimataifa, tufanye vizuri kwenye kila mshindano ambao tunaoshiriki. Hasa Kibabage anatokea Singida Big Stars, anakuja kwenye klabu ambayo ina pressure kubwa. Yaani kwanza tu kuanzia tu benchi la ufundi wana pressure, wana pressure, mashabiki wenyewe wana pressure.
mashabiki wenyewe
Wamefika nusu finali, wanahitaji kuchukua za ubingwa. Pressure kubwa zaidi.
Sasa kuna uwezekano kama akishindwa kuendana na mhemko akaweza kupatia kiwango ambacho nitarajiwa, lakini kama akiingia tuna pressure mapema mno mwingine anapotea, kwa sababu kwanza kwenye namba yake kumbuka kuna watu wawili. Kuna Joyce Lomalisa, kuna Kibwana Shomari ambaye huyu ni kiraka, anacheza mbili, anacheza tatu. Sasa kwanza maana yake sasa hapo akilini mwake kwamba niende nikashindana na nani? Na Joyce Lomalisa. Nikashindana na nani? Na Kibwana Shomari. Lakini ukija ukiangalia performance zao, Kibwana Shomari, Joyce Lomalisa ni watu wawili tofauti. Joyce Lomalisa ni mtu ambaye ni mwepesi kushambulia. Kushambulia ni mzuri sana. Lakini mwamba Mruguru, yule Mruguru ukimkabidhi majukumu ya kukabia, anakukabia lakini pia anakuofa kupandisha timu. Sasa yeye Nickson Kibabage akilini mwake kwamba naenda Yanga, cha kwanza nitamtoaje huyu Nixon nani Joyce Lomalisa, nitamtoaje Kibwana Shomari. Kwa maana yake pressure yake kubwa ni kwamba Niende nikashindane na watu ambao tayari wameshaaminiwa na benchi la ufundi, tayari wameshaaminiwa na uongozi wa Yanga, halafu mimi ndo nikaanza kutengeneza kuaminiwa kuanzia benchi la ufundi kwa viongozi hadi mashabiki.
Mm. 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 Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ni hiyo, lakini kama akisema kwamba pressure akaishusha,
Kwa tuseme
Mm.
akasema kwamba naenda kwa ajili ya kupambana, kuna uwezekano kweli Nickson Kibabage tukaweza kuona performance ambayo aweza kuionyesha kuanzia akiwa KMC akaenda si Mtibwa Sugar, akaenda mpaka Singida Big Stars.
Mm.
Kuna uwezekano mkubwa kwetu kuweza kuiona performance yake ikiweza kufanya vizuri. Hata kipindi kile akiwa Morocco kama sikosei.
Mm.
Alienda Morocco kama sikosei huyu.
Alienda Morocco,
Yes. Kwenye timu moja ambayo alikuwa anacheza bwana mkubwa anaitwa Simon Msuva.
Mm.
Sawa kabisa, hizo ni kwa upande wa usajili na taarifa nyingine ambazo tuko nazo hapa. Tumeanza kwenye swala zima la usajili, usajili wa hapa na pale. Kocha si ndo anapendekeza pale Yanga? Si ndo kampendekeza labda.
Kuna uwezekano mkubwa kweli ni kocha, lakini sidhani kama kweli ni kocha, kwa sababu kumbuka kocha huyu, yani sidhani kama kweli alikuwa anaifuatilia Yanga toka kipindi kile.
Mm. Hapana, hapana.
Sio amesema kila kitu anafanya.
Sikiliza bro. Yaani unajua ni nini? Tusidanganyane.
Hiyo inakuwa ni ngumu sana.
Huyu ni kocha, wameangalia CV zake.
Mm. Mm.
Yaani sio kocha ambaye alikuwa anafuatilia Yanga, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa ajui kwamba kuna siku ataenda kama kibarua kwenye klabu ya Yanga, kwenye klabu ya Yanga, kwenye klabu ya
Mm.